Ndiyo mshangao ulioikaribisha siku kwa wakazi wa mtaa wa Munyaka, mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, kila mmoja akijizatiti kushuhudia yaliyojiri. Kilichotokea ni vifo vya mtu na mchumba wake waliokuwa wakiishi pamoja kwenye chumba hiki.
Maneno imetupata saa hii, tunasikia uchungu sana. Na jana alinipigia simu ya mwisho saa 11 na nusu hapo hivi. Akanipigia simu akaniambia nimtumie 3,000.
Mwili wa mwanamke ulipatikana uchi nje ya chumba chao, huku wa mchumba wake ambaye ni dereva wa teksi ukipatikana ukining'inia ndani ya chumba chao.
Sasa wakati nilipofika kwa gate nikapatana na mwili wa marehemu ambaye ni msichana sijamjua na hajulikani mpaka sasa ni nani. Kuingia kwa chumba cha ndugu yangu nikapata maiti yake iko juu kwa kamba. Sasa hatuelewi ilifungwa juu kwa kamba.
Majirani wanasema kwamba mwezi mmoja uliopita mjomba wake marehemu alipatikana amejitia kitanzi katika chumba hiki.
They were taken to MTRH mortuary. We are now doing investigation to find out the cause of the deaths.
Hadi sasa kilichosababisha mauaji ya wawili hawa hakijajulikana, huku kibarua hicho kikielekezwa kwa maafisa wa polisi. Ama kwa hakika mhini na mhiniwa njia yao ni moja. Tom Wanjala, Citizen Nipashe.